Wanashuka huku hivi. Mtazamaji, huyo ni FUMAU Mshairi akiwa na uzi mpya wa Young Africans. Ametoka kununua leo hii na ametoka kuvaa. Unamtazama huyo pia ni God Yanga. Wamependeza kweli kweli, watazame hapo kwa uzuri kabisa katika jezi zao mpya. Jezi ya njano hii hapa, alafu kuna uzi wa kijani huu hapa. Mtazamaji mwenyewe utachagua uvae jezi gani, lakini jezi zote ni nzuri sana. Fumau, vipi?
Ah, fresh vipi hali?
Salama, umependeza.
Ah, asante sana. Yaani nimevaa hii jezi nilikuwa na vipele vimetoka vyote huko. Yaani hii ni dalili kwamba uzi niliovaa hauna harara. Uzi umenyooka, unalipwa mshahara bila ya kwenda kazini. Hizi ndio jezi za Yanga.
Uzi umetulia kabisa.
Tumerudi kwenye asili yetu. Ukisikia njano ya Yanga ndio hii.
Walisema mtoko na mtoko umeuvaa, umeridhika nao?
Nimeridhika nao na nikitoka hapa popote naenda nao, kazini natimba nao.
Unajisikiaje umekuwa mojawapo wa wanachama wa Yanga kuvaa uzi mpya, lakini pia rangi ya njano hii? Kwa nini rangi ya njano? Wengine nimeona wengi sana wana kijani.
Ah, nimefurahia kwanza kwa wa kwanza mapema kupata. Unajua kwa Dar es Salaam kuna raha yake. Miongoni ndo hii. Kwa hiyo mimi niseme tu kuna jambo moja nataka niseme. Yanga tuna jezi bora, anayebisha ni nani? Uzi hauna harara, unakukaa mwilini. Unalipwa mshahara bila ya kwenda kazini.
Shairi la jezi hilo.
Wevaa jezi za Yanga itakutoka mikosi.
Shairi la jezi hilo.
Ah.
Umependeza bwana.
Asante sana, nimependeza kweli. Asante sana, uzi umekaa.
Umependeza kweli. Mimi nataka nijue kwa nini umechagua uzi wa njano? Kuna wengine wamevaa kijani, kwa nini umeanza na njano?
Mimi nimeanza na njano. Hii ni wanasema nini? Wanaita nini kiti?
Home ya kijani hii ni na hii ni nanili away kit.
Home kiti ya kijani. Away kit, yes. Nimeipenda, imekaa nzuri sana. Unajua njano ukivaa sura yako inaonekana. Kwa hiyo nikasema mimi nichukue njano, wacha wachukue kijani, alafu baadaye nitavuta ya kijani, nitavuta nyeusi.
Umetaka kuwa tofauti.
Kuwa tofauti. Sitaki ndo kila mtu kijani. Wewe uone uzi wa yaani mimi watu tukiniona basi na mimi naenda kuchukua njano.
Wananchi mna sifa, mmenunua leo jezi na mnavaa leo, maana barabarani kuna kutana na kijani tu.
Na tunasubiri siku ya mwananchi hapa bado. Yaani hapa bado. Sasa si mshaona uzi, subiri muone matambara. Wewe macho yako yamefurahi, macho yamefurahi. Subiri uone matambara kesho kutwa.
Kuna una tofauti. Lakini sishazoea yenyewe jezi kali kawaida yenu.
Sisi kawaida yetu, lakini kadri siku zinavyoenda tunazidi kupata quality over quality over quality over quality.
Walisema huu mtoko hata ukienda nao kutafuta mke bwana Fumau ukataka mke wa pili unabeba vizuri kabisa.
Ukosi, ukosi, yani ukosi. Unabeba na bamkwe anakuongezea pesa juu kamlinde mwanae. Yanga Afrika. Huo ndo uzi bwana.
Bwana Fumau ni kushukuru.
Asante sana.